Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Kubwa zaidi ni kinachoendelea kanisani kwa Askofu Gwajima, lakini pia swali kubwa ni wapi alipo Askofu Gwajima tangu alipoonekana akizungumza kanisani kwake na kurekodi video punde tu baada ya jeshi la polisi kuzingira kanisa lake majira ya saa 5 usiku wa kuamkia leo, ambapo aliuhabarisha umma ya kwamba jeshi la polisi limefika na kuzingira kanisa lake. Lakini wakati huo akitoa taarifa, Askofu Gwajima alisema kwamba hana uhakika kama watu hao ni askari wa jeshi la polisi au ni watekaji, kwa sababu tumeshuhudia matukio mengi ambayo yametokea hata hivi siku za karibuni, ambapo polisi wameonekana wakiwa na magari yao, lakini baadaye wanakana kuhusika na matukio ambayo wameyatenda. Kwa mfano ni ile siku ambapo Chadema wanakwenda mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, siku ya kwanza ambapo Tundu Lissu anafikishwa mahakamani, viongozi wa Chadema walikamatwa wakapigwa, na video zinaonyesha ni askari wa jeshi la polisi, lakini polisi wakakana kwamba wao hawahusiki. Na baada tu ya Gwajima kuzungumza hapo, tukashuhudia mambo mengi yakiendelea kanisani, waumini wakirusha mawe, lakini pia mabomu ya machozi yakipigwa. Asubuhi kumekucha, watu ambao ni waumini wa Askofu Gwajima katika kanisa la Ufufuo na Uzima wamekaa upande wa pili wa barabara, lakini bado kanisa likiwa limezingirwa. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni wapi alipo Askofu Gwajima, na je, operation nzima iliyofanyika jana kanisani kwa Gwajima walifanikiwa kumpata Gwajima? Na kama walimpata, mbona leo jeshi la polisi wakati linatoa taarifa ya kuwakamata waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima hawajamzungumzia Gwajima kama wanamshikilia au la? Lakini kubwa zaidi ni kwamba wamezungumza kwamba kama Gwajima ataona kama ameonewa baada ya kanisa lake kufutiwa usajili, basi akakate rufaa. Lakini kubwa ni kwamba mpaka hivi sasa tunapozungumza, askari bado wamezingira kanisa kama unavyotazama. Lakini pia nimeona hapa Askofu Mkuu Mwamakula ameelezea kile ambacho kimetokea kwa Gwajima, lakini pia simu zake zote hazipatikani. Kabla tujakwenda kuangalia hicho, tutapitia kile ambacho amekiandika Hilda Newton ambaye ni mwanachama wa chama cha Chadema akielezea kilichotokea jana usiku baada ya polisi kuingia kanisani, lakini wakashindwa kumpata Askofu Gwajima. Anajua ni mbinu gani ambazo alitumia kuchomoka hapo kanisani. Kwanza tuanze na taarifa hii ambapo waumini wa kanisa la Gwajima washikiliwa na polisi. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema wanawashikilia baadhi ya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Kamanda Muliro amesema hayo leo Jumanne Juni 3, 2025 wakati akizungumza na Wasafi FM kuhusu kuwakamata waumini hao waliokaidi kanisa hilo kufungwa. Kutokana na hilo, ilibidi kuna watu tuwachukue ili kuongea nao ili tujue ukweli, walikuwa hawaelewi kilichokuwa kinatekelezwa na maofisa wa polisi au walikuwa wanafanya tu kukataa ili kusababisha fujo, amesema Kamanda Muliro. Amesema wao wapo kwa ajili ya kusimamia sheria ambayo imeelekezwa kisheria na watatekeleza kwa kuto kuendelea kufanya shughuli zilizokuwa zikifanyika. Aidha amesema kama muhusika ambaye ni Askofu Josephat Gwajima anataka kuendelea kufanya shughuli ya awali, wanatakiwa kufuata utaratibu wa kisheria ikiwa ni pamoja na kukata rufaa kwenye mamlaka za kisheria. Wanaweza kukata rufaa kwa mamlaka za kisheria zilizowekwa, na kama wakiruhusiwa, na sisi tutakuwa kwenye mtazamo ule ule wa kisheria na kutokuwa na pingamizi, amesema Kamanda Muliro. Jana Jumatatu Juni 2, 2025, serikali ilitangaza kulifuta kanisa hilo ambalo linamilikiwa na Askofu Gwajima kwa madai ya kwamba limekiuka sheria ya jumuiya ya sura ya 337 kwa kutoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na nia ya kuichonganisha serikali na wananchi. Lakini pia leo pembezoni mwa barabara, waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima wamepiga maombi mazito barabarani, huku polisi wakiwa wameendelea kulizingira kanisa hilo la Askofu Gwajima. Tunarudi pale pale kwenye swali ya kwamba ni wapi alipo Askofu Gwajima kwa yote hayo ambayo yanazidi kutokea. Kwanza tukianza na hiki ambacho amekiandika Hilda Newton, kabla tujaangalia kila ambacho amekiandika askofu mkuu na juhudi zake zote ambazo amezifanya kumtafuta Askofu Gwajima na kutaka kufahamu ya kwamba yupo wapi, huku ACT Wazalendo nao wakitaka serikali sitishe mara moja kufutwa kwa kanisa la Gwajima, ambapo leo wametoa taarifa wakitaka serikali sitishe mara moja kulifuta kanisa hilo la Askofu Gwajima. Moja kwa moja kama nilivyokuambia hapa ni kwamba Hilda Newton kupitia mitandao yake ya kijamii, ukipita katika mtandao wake wa X, akaunti ya X zamani Twitter, lakini pia akaunti ya Instagram, ameandika: polisi kila siku mnaambiwa sio kila mahali ni pa kuvamia, hamsikii. Haya sasa wenzenu wameingia kanisani kwa Gwajima, wakati wanatafuta mlango wa ofisi yake wakajikuta wameingia prayer room, wamekutana na upako, mlango umejiloku, wamebaki humo ndani mpaka sasa wameshindwa kutoka. Hii ni kwa mujibu wa Hilda Newton mpaka na ripoti taarifa hiyo kwamba wakati polisi wameingia kumtafuta Askofu Gwajima wameingia kwenye chumba cha maombi na wakakutana na upako humu ndani na mlango ukajiloki. Lakini pia akaandika hapa kwenye caption ya kwamba walizani kanisani kwa Gwajima ni kama nyumbani kwa Mdude, kwamba unavunja mlango unaingia ndani. Leo wamekutana na kiboko yao. Watu wengi wametoa maoni hapa. Huyu anasema kwamba kama ni kweli basi hii ni habari njema sana, tunaamini ya kwamba huko aliko Gwajima kwa sasa yuko salama. Lakini pia mwingine akasema kwamba huu ndio mwisho wa CCM pamoja na viongozi wake. Mwingine akasema kwamba na Mungu achukue humo humo ili iwe fundisho, awachukue humo humo. Lakini pia mwingine akasema kwamba hii Mungu kama ikikupendeza wachukue na hao waliokwama. Lakini pia mwingine anasema kwamba ni kichekesho, waachwe humo ndani mpaka wakufe. Tupitie moja kwa moja hiki ambacho amekiandika muda si mrefu Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula akielezea tukio zima la jana, lakini pia ni wapi alipo Askofu Gwajima, huku akidai ya kwamba simu zake zote hazipatikani, lakini jeshi la polisi wametoa taarifa ya kuwashikilia tu waumini wa Gwajima ambao walikuwa wamekaidi kanisa hilo kufutwa na kutaka kuendesha ibada moja kwa moja. Askofu Mkuu Mwamakula ameandika: Je, gari la farasi na wapanda farasi wamemtwaa Askofu Gwajima? Amehoji hapa, anasema akiwa amezungukwa na maaskofu wengi jana usiku wa saa 5, Askofu Gwajima aliutangazia ulimwengu kuwa kanisa lake lilizingirwa na polisi wakiwa na defender tatu. Wakati akitangaza hayo, Askofu Gwajima, maaskofu, wachungaji na waumini walikuwa ndani ya kanisa hilo pale Ubungo. Muda mfupi kabla nilikuwa nimetuma ujumbe kwa mamlaka kuuliza kama barua mbili ambazo zilisambaa mitandaoni juu ya kufutiwa usajili wa kanisa la Ufufuo na Uzima kama zilitoka kwao, lakini sikupata majibu. Lakini nitaandika zaidi juu ya swala hili la barua baadaye. Askofu mkuu anasema nilijipumzisha mapema na kulala kama maiti kutokana na uchovu uliojilimbika. Kwa sababu hiyo sikujua kilichojiri hadi asubuhi hii wakati nilipotafutwa na watu kadhaa kuhusu swala hili la Askofu Gwajima. Nilijitia purukushani kutaka kujua kilichompata Askofu Gwajima. Namba zake hazikupatikana na hata za wasaidizi wake muhimu nazo hazikupatikana. Niliingiwa na wasiwasi nikizani watakuwa wametoweka naye au wamemtokomeza, lakini nilishauriwa na hisia kuwa huenda haujachukuliwa. Kwa hiyo niliwatuma Njiwa, Tetere, Ndege, Mnana na Ntiti wakatafute kujua ukweli zaidi pale Ubungo. Njiwa Tetere walikuja na majibu ya kuwa polisi hawakufanikiwa kumkamata Askofu Gwajima.
Walieleza zaidi kuwa alipita katikati yao baada ya kuvalishwa dela, akaonekana kama mama mwenye mapepo aliyekwenda kuombewa. Ndege Mnana walikuja na majibu kuwa polisi hawakufanikiwa kumkamata Askofu Gwajima. Wao walisema kuwa upepo wa kisulisuli ndio uliomtwaa, kwa hiyo hawajui alikwenda wapi. Ntiti nao walikuja na majibu ya kuwa polisi pia hawakumwona Askofu Gwajima, kwani alivalia kama wale maaskofu, lakini alijibadilisha sura na hivyo walimpita bila kumtambua akasepa. Lakini sikuridhika na majibu yao. Nilituma tena ndege aina ya jwegele. Huyu akaja na maelezo ya ziada kuwa alimwona mama mmoja kwenye chumba kimoja cha maombi akikemea pepo kimya kimya akiwa katikati ya vijana pamoja na wanawake wengi. Alipochunguza zaidi, alihisi alikuwa ni yule mtu wa kuliamsha dude, hivyo polisi hawakuweza kumtambua, na baada ya muda kidogo alitoka kupitia mlango wa mbele. Kwamba Askofu Gwajima hayupo mikononi mwa jeshi la polisi hadi sasa ni jambo ambalo limethibitishwa na ndege wote wanne, lakini kuna taarifa ya kunguru inasema kuwa Askofu Gwajima aliendelea kubaki kanisani kwa muda mrefu bila polisi kumtambua. Kwamba alitoka nje katika mazingira ya kutatanisha ni moja ya mambo yanayowafikirisha Wanyanyembe. Pengine swali hapa ni kuwa Askofu Gwajima ataendelea kuwa adimu hadi lini? Kwa vyovyote vile, Askofu Gwajima atajisalimisha mbele ya mamlaka yeye mwenyewe akiwa ameongozana na maaskofu, wachungaji, wazee na maelfu ya waumini, na hii itakuwa ni salama zaidi kwake kuliko ile ya kuchukuliwa usiku kama kinda la bata maji. Haitakuwa kosa na wala pia haitakuwa dhambi kwa waumini kufuatana naye au kumsindikiza Askofu Gwajima katika kituo cha polisi kama watapata taarifa juu siku, tarehe, muda na jina la kituo. Ila swali linabaki kuwa ni kwa namna gani Askofu Gwajima alifanikiwa kuukwepa ule mkono wa wakamataji pale kanisani usiku? Je, alitwaliwa na gari la farasi na wapanda farasi wake kama ilivyokuwa kwa Nabii Eliya? Je, Askofu Gwajima ni jasusi lililofuzu mafunzo ya kikomando ya kabila la Benjamini? Je, hao polisi walifanikiwa kumtwaa Askofu Gwajima na sasa wanamshikilia katika kituo cha polisi kimojawapo? Je, hao ndege waliotumwa katika kusaka taarifa za Gwajima walipata taarifa hizo kutoka kwa watu wa mfumo, hivyo wamezileta hizi taarifa kwa Askofu Mwamakula ili kusudi aamini kuwa Askofu Gwajima hayuko katika mikono ya polisi, lakini lengo likiwa ni kupumbaza fikra ili nguvu ya kupiga kelele zipungue. Lakini kwa nini mamlaka au serikali inatumia nguvu kubwa sana kupambana na Askofu Gwajima? Je, Askofu Gwajima pia atapewa kesi ya uhaini kama alivyopewa Tundu Lissu? Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula. Watu wengi wametoa maoni hapa kwenye posti hii ya Askofu Mkuu akielezea namna ambavyo kwa mujibu wa taarifa alizokusanya Askofu Gwajima alivyowachoropoka polisi na mpaka sasa haijulikani ya kwamba yuko wapi. Lakini huyu wa kwanza anasema kilichonishangaza ni kuwa ni siku nyingi tunatafuta wanaoteka Watanzania wenzetu, lakini leo taifa zima limejua sasa ni nani anayewateka. Lakini pia mwingine akasema maelezo yako yamejaa ubunifu wa hali ya juu, ubunifu unaomfanya msomaji kuendelea kusoma pasi na kuchoka. Lakini pia mwingine akasema je, aende polisi kwa kosa gani? Muhimu ni maaskofu kote nchini wawe na tamko moja kwa kumtetea mwenzao, maana hoja yake ni kutaka kujua watekaji ni kina nani, kisha ufumbuzi wa kukomesha utekaji upatikanike. Serikali, kanisa na viongozi wa dini zingine kwa pamoja washirikiane kutokomeza utekaji. Mwingine anasema kwamba kilichonishangaza ni Gwajima kushughulikiwa ili hali ni muungaji mkono wa zidumu fikra za mwenyekiti. Nchi hii kila mtu anayefikiwa anafikiwa kwa wakati wake. Walokole tulikuwa tunadhani kunyamazia udhalimu eti ni njia salama, lakini sasa tumeanza kufikiwa tena kwa kishindo kuliko waliokuwa wakipiga kelele tangu mwanzo. Hata hivyo, bado nafikiria kuwa hizi ni mbinu za wenye mamlaka kuzima moto wa no reforms no election. Lakini pia mwingine anasema Umoja wa Maaskofu mnafanya nini sasa? Ni muda wenu kumsaidia mwenzenu, ikiwezekana mumsindikize kwa umoja wenu akajisalimishe, ili kama kuna nia ovu ya kumpoteza ishindwe kufanya kazi. Kanisa linaanza mateso, ila Mungu ni mkubwa. Mwingine anasema kwamba pia kinachonishangaza kumbe Tanzania kutetea wanaotekwa, kuteswa, kuuliwa na kupotea, kumbe ni kosa. Mimi nilikuwa sijui, naomba niwaulize wanasheria wote Tanzania, hivi ukitetea au kuoji wanaotekwa na kuuawa ni kosa? Je, ni kifungu kipi katika sheria zetu? Naomba mnisaidie, maana mimi sijasomea sheria. Watu wengi wametoa maoni yao hapa kwa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, lakini pia kubwa na nafasi nao ya kutochea maoni yako, na endelea kutufuatilia zaidi, kwani tutakuhabarisha kila kinachoendelea. Kubwa, tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.